Washukuru ndugu viongozi kwa walimu kwa kuweza kuandaa kikao maalumu ambacho kinachohusisha wanafunzi na walimu. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza wanafunzi wale ambao walikuwemo mwaka jana na hivi sasa tuko nao tena kwa mwaka mwingine, ishara ya wazi ya upendo wa kile ambacho walichokijilia ambacho ni elimu. Nichukue fursa hii pia kuwapongeza wale wageni wapya, kwa mgeni anatofautiana, lakini wale wanafunzi wapya kwa kuteua mahadi hii ndiyo ikawa ni sehemu ya kile ambacho watakachochukua. Tulinasihiwa na watu wakubwa waliotutangulia, inna hadha alilmu dinun fandhuru amman taakhudhuna dinakum, hakika hii elimu ni dini, na kama elimu ni dini, tutazame mahala gani ambapo panachukuliwa elimu hiyo. Bila shaka mlifanya tamhisi ya hali ya juu, mkajiridhisha ya kwamba hapa ndipo mahala sahihi pa kuchukua elimu yenu hii ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Nasaha yangu na nasaha kupitia idara yetu, idara ya elimu Mahadi Imam Shafii, ndugu wanafunzi, hasa wanafunzi wapya, katika mijumuiko ya watu huwa tunatofautiana tabia na mienendo. Mienendo hii inaweza ikakuathiri kwa namna moja ama nyingine, ikawa katika upande wa ijabiyat, mafanikio itakuwa ni vyema, lakini upo uwezekano wakawa wamekuathiri wale wanaokuzunguka wakakupeleka mahala pengine ambapo si sahihi. Palisemwa Imam Malik rahimahullah alikuwa na darsa katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Palielezwa ya kwamba pakasikika siku moja anatoa darsa, ukelele mtaani kwamba simba simba. Baadhi ya wale wanafunzi waliopo walitoka kwenda kumtazama simba kwa ule ugeni walionao, wanataka kumwona mnyama. Ni kama sisi hapa isikike simba simba, kuna mtu atabakia? Kila mmoja atatamani akafanyaje, akatazame. Lakini katika wale mmoja wapo alibakia. Imam Malik rahimahullah alipataka kumuuliza, wewe mboni bado upo, ulishapataka kumuona simba? Akasema, hapana, mimi nimekuja hapa kuja kumtazama Imam Malik rahimahullah. Kama ningekuwa nahitajia simba ningeenda maporini kutazama huyo simba. Natumai hali hii mahali haipo, lakini ile shirdhimatun qalilun, wachache katika hao, yawezekana wale masimba wapo wanazunguka zunguka majirani na marafiki, wasije wakakutoa ndani ya lengo ulilokuleta hapa. Inawezekana kuna marafiki tumeambiwa hapa, wewe bwana unanunua vitabu hivyo vyote, uwe nani? Inawezekana ukaambiwa wewe inaonekana unasoma sana, wewe msikiti umekutoa wewe. Yote haya kutokana nini? Wanataka wakutoe ndani ya nini? Ya malengo. Yule anasomeshwa na msikiti yule bwana. Mwingine anakwambia mimi sisomi ili nije kuwa shehe. Kama hutaki kusoma kuwa shehe, kumbe umefuata nini? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ni lugha zile ambazo za kutaka kutoa ndani ya lengo. Tulihimizwa upande mwingine ustahimilivu. Ustahimilivu unahitajika sana. Daudi, al-Imam Daudi al-Tai rahimahullah, alikuwa na tamaduni moja ambayo ni ya ajabu sana katika ile uluu himma aliyokuwa nayo. Alijizuia kutokula vyakula vya kutafuna, mikate, ubwabwa, alijizuia. Akaulizwa, mbona unajizuia? Akasema, huu muda ambao wa kutafuna mimi naweza kuhifadhi aya 50. Natumai uongozi watakuwa wamesikia kwa unyeti wa maudhui hii kwamba habari ya ugali na ubwabwa itakuwa hapa hakuna, itakuwa ni mwendo Wa uji na vitu vingine vya kawaida. Lakini mwanafunzi ni ajabu kufika wakati eti mimi siwezi kustahimili kwamba kuna chakula chenyewe hichi hata hakijai. Na kuna lugha mitaani hutumika, sijui kidasi na mfano wake, mimi haikinikizi, na hatimaye anaacha masomo kwa sababu eti chakula kilichoko ni nini? Ni kichache. Sifikiri kwamba umetoka nyumbani kwamba hapa ndipo kuna gulio la chakula, sifikiri. Dhana yangu ni kwamba umetoka nyumbani umekuja hapa kutafuta elimu, chakula ni kitu cha ziada. Kwa hiyo ustahimilivu unahitajika katika msafara wa aina hii. Lazima tuwe serious, tufocus na tuelekeze juhudi zetu katika kulifikia lengo ambalo limetuleta. Mmoja mwanafunzi wa Abu Hanifa rahimahullah anaitwa Akha Yusuf hakushiriki mazishi na maandalizi ya binti yake alipofariki. Wakamuuliza, kwa nini wewe, mbona hatukuwa pamoja, mwanao ndiye amefariki hivi na hivi? Akasema, khashitu an yafutani fiqhu Abi Hanifa, nilichelea ya kwamba itanipita darsa la Abu Hanifa fiqhi yake, ndio maana sikuwa na muda wa kuweza kumwandaa binti yangu na nani, nimewahi kwanza niwahi nini kwenye darsa. Fika wakati mwanafunzi anasema baskeli imepata pancha, alafu ameshindwa kuja wapi? Darasani. Anafika mahala ya kwamba yule jirani yangu kule ng'ambo ya pili anaozesha binti yake, ameacha darsa. Tazama, huyu mwanazuoni mkubwa ameshindwa kushiriki maandalizi ya mwanawe kwa kuchelea nini? Kupitwa na darsa la nani? Abi Hanifa. Kwa hiyo lazima tuwe serious kidogo katika kuliendea jambo hili katika namna moja ama nyingine. Ndugu wanafunzi, tumeambiwa kuna nidhamu, unaweza ukaambiwa nidhamu hii na hii, inawezekana ukachukuliwa hatua ambayo hukustahili kuchukuliwa hiyo hatua. Ninyi wenyewe mnakumbuka, ni wabobevu wa historia, wale vijana wawili waliokuwa wakichunga katika Ghazwat Badri walienda wakaulizwa, hebu tuambieni Makuraishi wako wapi hivi na hivi na nini? Ambia sisi hatujui, sisi tunachunga mbuzi tu. Hapana, wakatandikwa vizuri. Walipotandikwa wakasema, bwana, ndio sisi. Baada ya kupigwa wanasema ndio nani? Ndio sisi, hali ya kuwa sio wao. Lakini kipondo kilipowazidia wakaona bora wafanyeje? Waseme ndio sisi. Mtume alipomaliza kusali akawaambia, pindipo pale walipokuambieni ukweli mliadhibiwa, mliwaadhibu, na pindipo pale walipokuongopeeni mkawaacha. Tazama, ukweli wake ukamponza afanyeje? Aadhibiwe. Maana yake amechukuliwa hatua mtu ambaye hakustahili kufanyaje? Kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo inawezekana kuna wakati unaambiwa bwana fulani kapiga kelele nyuma kule, nani huyo? Ah, huyu Bashiri bwana. Basi watu wakamtandika, kumbe sio Bashiri. Kwa hiyo ni vitu vya namna moja ama nyingine hutokea katika safu ya wanafunzi. Kwa hiyo niwaombe ndugu wanafunzi kwamba tuwe serious na ustahimilivu katika mwenendo wa utafutaji wa jambo letu. Mwisho kabisa, kulingana na muda, idara ya elimu inawakumbusha wale wote ambao wenye dauru thani, hakikisha Jumamosi unawahi kwa wakati uje kufanya dauru yako thani. Na sifa ya dauru thani ni yule ambaye mwenye mada 1 mpaka 3. 1 mpaka 3. Ukiwa na 4 rakaati, hizi rakaa 4 sisi tunakushauri, sisi hatuna jambo ya taasiri hapa wala jambo ya takdimu. Tunakuomba ubakie na wale wenzako, tutakuita ni muhenga wa darasa, si shida. Lakini kama unajiona una mada 2 ama 3, 1, umepatiwa ridhaa ya kufanya mtihani huo na unatakiwa ufaulu. Maana kuna wengine anasema kitendo cha kufanya tu basi natakiwa nifanye. Ufaulu. Kifeli maana yake utalazimika ubakie Darasa husika linalopatikana masomo hayo. Kwa hiyo tunawaasa ndugu wanafunzi kwamba dauru thani yetu kwa wale ambao wanajua wazi walifanyaje, hawakupatapo kufanya vizuri katika mitihani iliyopita kwa dharura, ima walikuwa wanaumwa, wagonjwa, ima walifiwa. Inawezekana, maana inawezekana mtu kafiwa na rafiki yake, kafiwa na shemeji yake, akajikuta kwamba akili yote ipo msibani, hakupata wasaa kufanya vizuri mitihani. Kwa dauru thani yetu itafanyika mnamo tarehe ngapi? 12 na imani Jumamosi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Hivyo kuwa makini kuja kwa wakati. Lakini pia masomo yetu rasmi sasa yanaanza mnamo Jumamosi. Kwa hiyo hatutarajii, kuna baadhi ya wanafunzi wanasema wiki ya kwanza ni wiki ya usafi. Wanaita ni wiki ya nini? Ya usafi, na watu wanaanza kupigiana simu, bado masomo, bado masomo. Hilo tuliacha idara ya nidhamu itatoa tamko lake kwa namna moja ama nyingine, lakini sisi tunasema ya kwamba dauru thani itapatikana mnamo Jumamosi hii insha Allahu taala. Na kufika hapa niseme sallallahu wasallim wa barik wa an'im ala khairi khalqihi Muhammadin sallallahu alaihi.